Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habarini za asubuhi, karibuni katika ofisi zetu hapa BAKWATA makao makuu. Tumaiteni kwenye press conference hii kuweza kufikisha ujumbe wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kama ufuatavyo. Yahusu agizo la Mheshimiwa Mufti kuhusu dua ya kuombea mvua nchini. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu kama kinavyosomeka. Kutokana na hali ya ukosefu wa mvua katika maeneo mengi nchini mwetu Tanzania, na pia kutokana na baadhi ya sehemu kupata mvua zenye maafa, Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali ameagiza Waislamu wote nchini kumwelekea Mola wao kumuomba mvua zenye baraka zisizokuwa na maafa kwa utaratibu ufuatao. Moja, leo hii siku ya Ijumaa, kila msikiti unaagizwa kuleta kunuti katika swala ya Ijumaa. Kunuti ni dua maalum ya kumbembeleza Mungu na kumtaka atuepushe na majanga na atupe kila lilokuwa la neema. Kwa hiyo kunuti hiyo inatakiwa iingizwe leo katika swala ya Ijumaa. Kunuti hii ni kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie mvua zenye baraka zisizokuwa na maafa wala madhara. Kwa hiyo hilo linatakiwa litendeke leo Aljuma katika swala ambayo itaswaliwa kote Tanzania. Mbili, siku ya Jumapili tarehe 24 mwezi wa 3 2019 kuanzia saa 1:30 iswaliwe swala ya kuomba mvua iitwayo al-istisqa. Iswaliwe katika mikoa na wilaya zote. Hivyo viongozi, mashekhe wa mikoa na wilaya mnaagizwa kusimamia kikamilifu agizo hilo la Mheshimiwa Mufti kwa manufaa ya nchi yetu. Swala ya kuomba mvua kitaifa itaswaliwa viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam saa 1:30 asubuhi katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Nne, viongozi wa taasisi zote nyingine za Kiislamu wanaomba kushiriki kikamilifu katika jambo hili adhimu, kwa sababu manufaa haya ni kwa wote na kwa taifa lote na Watanzania wote kwa ujumla. Pia kuna mambo muhimu ya kuzingatia katika suala hili wakati wa kwenda kuomba kumwomba Mungu aweze kutupa manufaa haya. Jambo la kwanza la kuzingatia, inatakiwa kabla ya kwenda katika swala ya kuomba mvua wa Tanzania tutangulize mambo yafuatayo. Moja, toba. Ni vizuri Watanzania wote tutangulize toba, na hili ni kwa wale waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tutubu kwa Mola wetu. Ni vyema kwa Tanzania wote kufanya hivyo katika kipindi hichi cha kuendea siku ya kumbembeleza Mungu atupe neema ya mvua na atuepushie majanga na maafa, kwa sababu janga lolote litupatalo sisi hutokana na makosa yetu sisi wenyewe, kwa mujibu wa Quran Surati Shura aya 30, Mungu anasema wama asabatkum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir, na janga lolote liwapatalo linatokana na yale mliyoyachuma kwa mikono yenu, na mengi mno Mwenyezi Mungu huyasamehe hata bila ya kuadhibu wala kabla hata hamjaomba msamaha. Hivyo ni vyema basi tukiwa tunaelekea katika viwanja kumuomba Mungu atupe neema hii ambayo itaenea wanyama wetu, mashamba yetu, kila kitu katika nchi hii kitapata neema hiyo. Ni vizuri kufuta sababu za sisi kukasirikiwa na Mungu kwa kuomba toba, ili tuone uso wa kuweza kumbembeleza Mungu atukubalie kutushushia neema tunayoitaka. Siku hii ya sala maalum ya kuomba mvua ni vyema itanguliwe na siku za watu kufunga funga za sunna kumbembeleza Mungu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qul ya ayyuhalladhina amanu ibtaghu ila Allahi alwasila, enyi mlioamini tangulizieni Ibada kabla ya dua zenu. Kwa hiyo ni vizuri watakaoweza wafanye hivyo. Pia katika mafunzo ya dini ni vyema siku hiyo tukitoka, watu watoke kwenda uwanjani katika muonekano wa udhalili, sio muonekano wa ufahari. Yani kama vile ambavyo watu wanasema mavazi ya harusi, mavazi ya msiba, basi ni vizuri tusitoke katika mavazi ya ufahari, kwa sababu pale tunakwenda kuonyesha udhalili wetu mbele ya Mungu, kumuonyesha kwamba sisi ni wanyonge, yeye ndiye mwenye nguvu. Pia tutoke wote. Ni vizuri katika uwanja kama tulivyotamka kwamba kitaifa itafanyika Mnazi Mmoja, lakini katika wilaya zote nchini ifanyike na kila mkoa wafanye hivyo. Basi tuhakikishe tunatoka aina zote za watu, watoto wawepo, wazee, walemavu na hata wanyama tunaowafuga. Tumuonyeshe Mungu udhalili wetu kwamba hawa wote wanahitaji neema zako. Kwa kufanya hivyo, Mungu atatuhurumia. Tambulike kuwa Mungu hana haja ya kujipendekeza kwetu. Mungu hana haja ya kujipendekeza kwetu, yeye anajitosha, lakini sisi ndio tunatakiwa tujipendekeze kwake, kama yeye mwenyewe alivyosema katika Qur'an, kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, sema Mtume Muhammad kuambia umma wako, Mungu hana sababu ya kuwajali kama nyinyi hamumuombi. Kwa ni vizuri Watanzania wote tushiriki katika jambo hili kwa njia moja au nyingine, hizi tulizozitaja hapa. Tuonyeshe udhalili wetu mbele ya Mungu na tumuombe ili tuweze kuepukana na majanga makubwa ambayo yanaweza kuipata nchi yetu ya ukame au kupata mvua ambazo zinaweza kuwa na maafa na maangamizi kwa viumbe, binadamu, mimea na wanyama wetu. Nawatakieni utekelezaji mwema wa kazi zenu katika kufikisha ujumbe huu kwa Tanzania wote ili waweze kushiriki katika hili. Ni mimi Sheikh Hassan Said Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama, nikiwa nimefikisha ujumbe huu kwa niaba ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.